Kaboom, ladies and gentlemen, welcome to Kipawa Podcast.
Eh?
Manze nakwambia ni kumoto tena sana. Our hashtag ni lazima ibambe. Na kama K kama kawa, hatuintroduce msanii.
Ai.
Nyi wenyewe mtajionea, mtajua leo ni kubaya tena sana.
Ai.
Ai, are you ready from the top?
Mana, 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 mana. Ai.
Hey.
Pombe, pombe si supu. Pombe, pombe hapana supu. Pombe, pombe si supu. Pombe. Tuko rada, tuko bie, tuko bie. Mangeus wako bie, wako bie. Kipaji tuko bie, tuko bie. Kila mtu ko bie, ako bie. Rada tuko bie, tuko bie. Mafans wako bie, wako bie.
Tuko bie.
Kila mtu ako bie, ako bie.
Ako bie.
Ai. Ati kuingia bezi ya Chwadi ni manduru. Muko fadhili lakini bado mauru. Bado kwa geto na paka kunguru. Bado napepea ka diji na kubwa itisha upewe. Morio itisha ulewe. Sil ni tamu wakuja lai. Gus niko sekete walai.
Mshajua nani ako ndani ya nyumba, eh? Huyu ndio ule anasemanga mana mana. Hebu tupatie bro.
Ai.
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 Eh.
Ati ai ai. Kanugo shodo modo.
Ai. Ai.
Ai.
Nyonya.
Nyonya. Dianga kanga mbanga.
Ai.
Ai.
Nyonya.
Nyonya. Njiti kisting jing big G.
Ai.
Ai.
Nyonya.
Nyonya. Nyonya nyonya nyonya. Ai.
Nyonya.
Nyonya. Ati namnyunyuzia maji, namnyunyuzia maji.
Nyonya. Aha.
Kakojei. Ah, kakonjei.
Ati.
Wewe.
DMORE ako ndani ya nyumba manze. Hebu tuambie DMORE inamaanisha nini by the way? Naweza penda kujua DMORE inamaanisha nini?
Unajua DMORE yani hii jina ukienda kila ghetto, ukienda kila area utapata kuna kijana tu fulani anaitwa DMORE.
Aha. Mhm. Anaitwa DMORE.
Yaani hii Kenya mzima ukienda huwezi kosa DMORE.
Aha.
So mi ndo ule DMORE mwenye ana represent yani, unajua?
So mi nikiangalia Gengetone najua DMORE pia pale amewaka pale hivyo kwa Gengetone scenes pale umetokezea vinoma.
Mbaya kwanza sisi ndo magodfather wa Gengetone kaujui.
Nyinyi ndio wale wase
Sisi ndo tulikuja na hiyo jina inaitwa Gengetone.
Gengetone.
Na prove hata iko ukienda pale ni venye sasa tumemute ngoma.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia Luta, Aluta ndo ililetanga the revolution of Gengetone.
Mhm. Mhm.
Cause tulifightia mbaya after ilishika Ethic ikaon.
Mhm. Mhm. Ethic ikaon.
Yeah. Ne.
Kumaanisha Ethic walichukua hiyo jina kutoka kwenyu.
Yeah, hata wanajua.
Hata wanajua wenyewe.
Kila mtu inajua.
So Gengetone imezaliwa pale na timu yako DMORE.
Ochungulo family ndio ilikamna Gengetone.
Mhm.
Hiyo jina.
Ochunglo nilikam. Yeah.
Cause before tutoa Luta tulikuwa na zile tukienda tunulizwa hizi ngoma mnafanya zinaitwaje.
Mhm. Mhm.
So hiyo jina tu venye ilikam through, venye watu walikuwa wanasema hizi ngoma zinafanana na kina Jua Kali.
Mhm.
So si tukaona tu tuongeze tone juu zetu ni maraga tone.
So mlikaa tu chini, mlikuwa pale Zabe mkasema, "Hey, jina mtaitaje? Hiyo jina ilikamaje juu?
By the way, hiyo jina ilikam na boy wetu fulani pale tu mtaani, ndo alikam up tu na hiyo jina.
Hii jina." Mhm. Mhm.
Ikabaki mimi na Nili tumeikufia mbaya.
Hapo nayo nayo. Ukasema
Yeah, hapo mbaya ni Gengetone, yani ni mbaya, mbaya.
hey, itaitwa Gengetone. So Gengetone ilikam through, wase waka embrace wakabambika na Gengetone sana. Then ikafika like right now as you're speaking kuna venye kuna wase wanajaribu kuifunika funika pale hivyo.
Mbaya.
Hebu tuambie kuhusu hizo story.
Mi kitu naweza sema hawezi funika kitu yenye iko.
Yes.
Yaani unajua Gengetone ni muziki yetu. Ni kama genge, huwezi funika genge.
Mhm.
Yaani ni lifestyle.
Mhm.
So utafunikaje lifestyle? Muziki inaweza isha lakini lifestyle itabaki.
Kweli kabisa.
We, lifestyle haiwezi isha. Na sisi Gengetone kwetu ni lifestyle. Venye
So hakuna mse anaweza izima.
yaani huwezi zima. Hata sisi tukizimika kuna wengine wanatokea. Ndio maana daily naona maupcoming wengi wanakam kufanya Gengetone.
So project gani sahii unafanya currently mpya hivi?
Project ni mingi, so ni wase tu expect, yaani watarajie vitu mingi sana.
Mhm. Wajue ni kubaya.
Project ni mingi, ni mingi sana.
Maprojo zinakam vinoma.
Yaani ni mingi, hawezi maliza. Kwanza kutoka sasa kumewaka.
Yeah. And you are a father, apart from being an artist na nini, wewe ni mzazi.
Mimi ni Buda.
Buda, eh.
Buda.
Hebu pia nani unaitwa baba nani?
Mimi naitwa Baba Coconut, yani kila mtu anajua Coconut.
Baba Coconut. Jina, unajua sijaisikia jina kama hiyo, like nini ulifanya ukakam na jina unique hivyo, because wasee wameweza kuita, hey, ita Jimmy.
Huyu mtu ni strong sana. Unajua coconut ni Ni tree inaweza mea miaka mingi yani.
Ni kweli, ni kweli.
Mi hata 100 years. So mtu hii ni strong sana.
Huyu mtoi ni strong, kasema nimuite Coconut.
Coconut.
Haki ya nani? Hiyo ni jina ingine noma sana.
Na si dem ni boy.
Ni boy. Kumaanisha yeye ni ndume ule mwenye strong ile design ya mara mara mara.
Ndume yani, Ai.
Ai. Unacheka ama unalia?
Ai wapi?
Kwani iko nini?
Ai wanajua.
Wabebe bro, wabebe.
Ai ati can go show do modo ai.
Ai, nyonya.
Ai ati tuko lock, tuko lock, tuko locked.
Ai.
Tuko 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 locked.
Tuko locked.
Tuko lock, tuko lock, tuko locked.
Tuko locked.
Tuko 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 lock ndani, tuko lock ndani, tuko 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 tuko.
Tuko locked. Tuko locked. Tuko locked. Tuko locked.
Friday form nikupatana na wife hivi. Serereke bonge tuku.
Ati. Unaona umecheka.
Yo basi ni mbaya. Ai, na jamani nimecheka. Nasema haya, twende.
Yes. Aha.
Ai. Pombe, pombe si supu. Pombe, pombe hapana supu.
Ati.
Kitu nakumbuka jana nilikuwa na karo. Sema kumuacha akiwa mtaro. Mana didi mini big big fish. Naendesha gari zilowezi kifish. Beti kialo bila weng wezi fish. Koinange na tiso wezi kosa fish. Puff puff chen chen kigode. Jicho nyanya utadhani mia fande. Pole leo sina kipande. Ni mamoshi na mageus kilo pande.
Kwani iko nini?
Ai. Ai.
So unajua you being a gengeton artist, na most of the time tukiangalia gengeton unapata kuna madem pale hivyo wanarombosa na manini.
Yeah man.
So unapata madem wanarombosa pale, una manageaje juu wewe ni mzazi? Unajua wewe ni mzazi pale hivyo na madhigidhe zinatingishwa pale bro.
Mimi unajua kuna kitu moja, kuna mziki, kazi na kwa mzazi, unaona?
Na
So mi kwangu hii ni kazi. So ukiona nafanya hivyo ni kazi.
Na kuna day yenye ushaifika kwa keja hivi wife akakwambia, na mbona ule alikukaribia sana?
Mara mingi, yani hata siwezi ongelea.
Aha. So sasa imefika level yenye saa zingine anaelewa.
Ni kazi, unajua kama ni kazi na ndio inalipa rent, inaweka kila kitu kwa table. Hakuna kitu naweza sema.
What does it take for an upcoming artist, mse mwenye ako pale hivyo chini, kutokezea pale kwa limelight? Because so many people wanafikiria kutokezea pale kuwaka ni ngumu.
Mi kitu naweza sema, unajua ukipractice kitu sana itakuwa tu perfect, unaona?
Yes. Yes.
Na mi huambianga watu hitaji eti ufanye ngoma na DMORE ndio utaiti. Yaani wewe blessing yako ni yako. Na hata mimi naweza sema muziki ilinicall.
Blessing yako ni yako.
Cause nilikuwa high school, sikuwahi andika hata pahali. Sikuwahi hata roga, but nilikuwa napendanga kucheza zile ma jam session nini, yani nabanjuka tunakaa na mastingo mpya chuo, unaona?
So msanii si lazima ati apewe collabo ndio a hit.
Si lazima. Mimi kwanza naweza sema ni lit na ngoma yangu ya kwanza.
Eish.
Pap, ngoma ile recording ya kwanza ndo ngoma yangu ya kwanza ilihit.
Ikatoka nje ikahit vinoma sana.
Kila mtu anaijua na nilifanyanga remix na Wyre.
Akia nani? Hiyo ngoma unaweza tuguzia kidogo hivi utupeleke back then kidogo. Na hii beat?
Mbaya.
Ai, kwani iko nini? Twende.
Ai. Ochungulo.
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 Ochungulo naikumbuka.
Ochungulo.
Ochungulo.
Ochungulo. Ochungulo ndio dance style mbichi. Inafanya tu. Ochungulo ndio dance style mbichi.
Ochungulo dance style mbichi inafanya tu wewe.
Inafanya tu. Ai, ochungulo.
Ochungulo.
Ochungulo. Ochungulo. Ochungulo.
Ochungulo.
Ai.
So tulikuwa tunaongelea pale kwa ma upcoming because so many artists napatanga nao wananiambia ati oh, wasanii wenye wako huko juu hawa reply DM, ati wanaringa.
Sasa mimi naweza kuambia, unaona kitu kama hiyo?
Yes.
Unajua, acha nikwambie, yani kitu na expect sana haitaikuwa correct. Unaona mimi nikitoa Ochungulo nili expecting nikifanya remix na Wyre italipuka, yani mimi ndakuwa sasa hata hiyo hata Gengeton bado ijulikani.
Aha.
Hata tujui kama wasanii wa Gengeton watakam.
Yes.
So nilikuwa najuanga hiyo ngoma ikitoka, yani wale kina Timitida tu watajua mimi ni nani.
Aha. Watajua wewe ni nani.
Unaona?
Aha, aha.
But iliniangusha yani, unaona, ikuenda venye nilikuwa nafikiria.
Aha.
Na hii ni remix cause origi ishashika.
Aha. Oriji shashika, eh.
Watu wanaiona Kiss daily, akirauka saa 3 lazima ichezwe na jioni saa 1 fresh hit.
Ichezwe. Aha, aha.
Unaona? So mi hiyo time ilikuwa kuchezwa kwa Kiss, by the way ni celeb mbaya hiyo time.
Unajua wewe, hiyo time ilikuwa ni Kiss, ni mziki ndio inacheza pale hivyo peke yake.
So
Aha.
Mi nilijua nikitoa hii ngoma remix imelipuka na tumeget paka Waire kwa ngoma. So usijiekee tukifanya ngoma na msanii mbigi ndio imeshika.
So lazima wewe unaweza jipush tu peke yako.
Mi si hata kujipush, yani kaa ngoma ni mbaya ni mbaya, yani wewe tu kaa tu chini ufanye maneno yako, ung'ang'ane, upige mahesabu zako, utapata tu ile yenye Wakenya watakufa nayo.
Nimetry nikikuangalia so many, so many times, naangalia ngoma zako na manini, napata pia makolabo mob umecollaborate na Mejja Okonko mwenyewe, Mr Tambla.
Yeah. Na
How has it been kuwork na Mejja?
mi kwanza naweza sema kutoka kwa mziki Mejja ni best yangu, unaona? Na mi hushukuru mbaya cause hata ukiangalia kwa ngoma mingi niko tu kwa vida.
Kweli.
Nabanjuka tu hapo kando, unaona? So hiyo mi siwezi tokea kwa ngoma msanii mwingine na banjuka hivyo. Si uongo.
Kwa hivyo kuna bond fulani yenye wewe uko nayo na Mejja.
Yani kuna kwa na umorio fulani, yani mimi ndo nimetokezea kwa ngoma yako. Ni ngori. Unaona? So Mejja ni morio wangu na hata mushukuru tumefanya naye mangoma zimeshika. So ni hiyo tu kwa ubeshte.
So you as Dmore as an artist, kuna day yenye ushaienda ukaomba collab, ukaitisha collab pale, ukanyimbwa, be it on DM ama nini?
Sidhani.
Ai bro, eh?
Unajua kuna kitu moja nafaa nikwambie.
Yes.
Yaani si tukiwa kama Ochungulo tulit design yenye hata hakuna mtu alitupiga support, hata manager.
Aha. Aha.
Yaani ilikuwa tu sasa ni si watatu tunajifanyia kila kitu.
Kila kitu.
So kutoka hapo yani, alafu tukua kama Ochungulo tumefanya tu collab na The Council peke yake.
Council peke yake ndio mshaifanya na collabo.
Peke yake tangu tuanze. Unaona? Ethic tulifanyanga nao lakini ilikuwa itoka. Ilitoka chini ya maji kibakdo.
Kulikuwa
Unaona?
na nini
Tumefanya makolabo zingine hata ningeweza kuambia hapa lakini hazijaitoka, but za Council tukifanya ziutoka.
Aha. Za Council mkifanya zinatoka.
Hatujuangi mbona.
So kuna mlibishana after song imeshafanywa ama nini?
Hata sikubishana.
Yes.
Ni mambo mingi, unajua kolabo pia unaweza fanya kolabo na mimi. Ikuwe tu yani iko na mambo mingi yani, unajua mambo za mziki huwezi elewa, si mambo za kukosana.
Yes.
Maybe hiyo ngoma inafukupitia malabel. Unajua kuna wasanii wamesainiwa, inafukupitia sijui huyu msanii ndo mnategemea jueni mbigi atafanya vida. Vitu tu upcoming who expect pia. So zilikuwa zinatuapenia hiyo time.
So speaking about Ochunglo, Ochunglo ni team ingine big yenye ilikuwa imegrow sana vinoma, and Ochunglo sasa nauliza Ochunglo ilienda wapi?
Iko hadi ukienda kwa mnetu utaipata bado iko.
Ochunglo bado iko.
Iko.
So should we expect something big from you guys?
Every day, na hata tulishatoa kamua kamua, bado tutatoa zingine.
Akia nani? Kwa hivyo ni kubaya.
Si ndo nakwambia kutoka sasa ni kubaya.
Social media handles tukimalizia malizia.
Ai, Dmore Mr. Ochungulo bila handles yote hivyo tu.
Dmore Mr Ochunglo bila handles zozote.
Mr. Ochungulo.
Si tukamwibit tukimalizianga. Asanteni watu wangu wa nguvu. Check us out Kipawa kila pahali, Kipawa Kenya on Instagram, Kipawa hapa hivi YouTube, make sure umering bell.
Yeah man.
Mana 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 Kipawa official on TikTok.
Yeah man.
Kwani iko nini?
Ai. Ah. Ah. Ai. Ah. Ah. Ni manduru, leo ni manduru.
Ati hey.
Ai. Ni manduru, leo ni manduru.
Leo ni manduru.
Ai, ati nini?
Ni manduru, ni manduru.
Nima, nima, nima. Ai, ati. Ai.
Aha, aha.
Kuingia bezi ya chwadi ni manduru. Mko fadhili lakini bado mauru.
Akia nani?
Bado mauru. Acha niachie tu hapo tuendelee.
Ah. Asanteni sana. Big shout out to MC Blacks mwenyewe. Kama hujui MC Blacks, sijui unafanya nini Nairobi, go check MC Blacks hapo hivyo. And shukran sana for Kipawa kwa kutupatia hii platform and everything.
Mimi naweza washukuru sana.
Asanteni sana manze. Kwani kwa nini? Asante sana msanii, nakwambia huku hivi wasio kucheka. Ana mimi ndakuwa natoka hivyo, ndakuwa natoka hiyo design nikiendanga. Asanteni sana watu wangu wa nguvu.